Shirika la dawa la Ulaya EMA limesema linachunguza athari tatu mpya zinazowezekana ambazo zinahusishwa na chanjo ya COVID-19 iliyotengenezwa na kampuni ya Pfizer pamoja na kampuni ya Moderna baada ya ripoti ya athari ya ngozi ya mzio na shida ya figo. Mwangalizi wa dawa wa Europe alitoa taarifa siku ya Jumatano akithibitisha kwamba kamati yake ya tathmini ya hatari ya pharmacovigilance, yani PRAC, inaangalia ikiwa hali tatu za matibabu zimeunganishwa na usimamizi wa kazi za COVID-19 zinazofanywa na Pfizer. Mojawapo ya athari tatu zinazoweza kuchunguzwa ni pamoja na ugonjwa wa ngozi unaoitwa erythema multiforme, athari ya mzio ambayo hudhihirisha kama vidonda vya ngozi vyekundu, zambarau, wakati mwingine karibu na mdomo, macho na mfereji mingine yenye unyevu kwenye mwili. Licha ya athari mbaya zinazoripotiwa, lakini bado kuna utetezi kwamba faida ambazo zinapatikana kutokana kwenye chanjo hizo ni kubwa ukilinganisha na hasara ambazo zinapatikana. Zaidi ya dozi zipatazo milioni 43.5 za Moderna na milioni 330 za Pfizer zitatolewa kote EU kulingana na data ya EMA. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.